Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sisi mabalozi tumeshapewa kazi ya kufanya bila kujali kama tuko Afrika au tuko wapi, lakini wote kwa pamoja tumeshapewa kazi ya kufanya. Lakini kitu cha kwanza kabisa ni namna gani tutaingiza Kiswahili kwenye mitaala ya shule, kuanzia shule za misingi au vyovyote inavyoitwa kwenye nchi zao, kuanzia kule chini kianze kukua, kwa sababu lugha unapoanza katika udogo ni rahisi sana kuibeba, kama ambavyo tunabeba lugha ya mama. Na huendi shule, mama anaongea tu, anakutania, anafanya nini, ghafla unaanza kuzungumza mama nini, kwa sababu umesikia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuwekeza kwenye level ile. Lakini ya pili, Tanzania ambayo ndio wenye lugha, sisi wa Tanzania ndio wenye lugha, tunapaswa kuwekeza kuandaa walimu wa kutosha, walimu wa kutosha wenye hadhi ya Kiswahili cha kitaalamu, sio Kiswahili cha kubahatisha, ili tutakapopeleka tupeleke kitu chenye utaalamu. Na ya tatu ni kuhakikisha kwamba tuna vitabu vya kutosha, kwa sababu wenzetu wanakwenda kwa vitabu. Sisi Tanzania hatujazoea sana. Darasa moja unaweza kuwa mwalimu ana kitabu peke yake, watoto hawana. Lakini nchi za wenzetu, ukienda South Africa kwa mfano, wale ni watu wanaoenda kitaalamu. Darasani lazima kuwe na vitabu. Je, tuna vitabu vya kutosha vya kwenda kuwapelekea? Kwa hiyo maandalizi ya msingi sana katika lugha ni hayo.
Na eneo la wakalimani.
La wakalimani kwa sasa, kama tunaenda kwenye mikutano, sikulisema kwa sababu nalifikiri limeeleweka, kwa sababu kuanzia sasa kama leo tumezungumza hapa, tuliandaa wakalimani. Kwa hiyo jukumu hilo tunapokwenda katika hatua ya mwanzo, tutapaswa kuwa na wakalimani wa kutosha. Na kitu ambacho hatuelewi Watanzania, hatujui kama kuna tofauti kati ya interpreter na translator. Huwa hatujui hizo tofauti. Simultaneous translator ni yule ambaye anaongea kama walivyofanya leo, yeye anaenda tu. Lakini huyu mwingine yeye unampa sentensi, ukishampa yeye ndio anaanza kwenda kutafsiri neno kwa neno pale. Sasa hawa wa mikutano wanataka wale simultaneous ambayo mtu anaongea na yeye hapo hapo anaitoa. Sasa huu ni utaalamu wa aina yake, na hapa sina hakika kama hata tuna shule yake.
Dr. Slaa.
Hatukujiandaa, unapaswa kuchangia ile gharama ya wakalimani, na wakalimani hawa ni ghali sana. Nikiwa SADC, nilikuwa kwenye kamati ya uongozi, tulikuwa tunalipa dola nyingi sana kwa ajili ya kutafsiri kutoka Portuguese kuja Kiingereza na kutoka Kiingereza kwenda kwa wale wasiozungumza Kiingereza. Kwa hiyo ukiongeza lugha nyingine, maana yake unatakiwa utoe dola za kutosha, na kwa kuwa hii sisi ndio tulikuwa tunasukuma, ilikuwa sisi tulipie gharama ya wale wakalimani wenyewe. Ndio kikwazo mojawapo pia wakati ule.
Labda swali langu la mwisho ni
Lakini la pili, muda wake haukufika, kwa hiyo hao wengine hawakuipokea. Lakini nchi za wenzetu, kwa mfano Afrika Kusini, wana lugha ya, unaposikiliza taarifa ya habari jioni unachoka hata kusikiliza TV ya taifa, kwa sababu watasema kwa lugha hii, watasema lugha hii, watasema lugha hii, kwa sababu hakuna lugha moja inayowaunganisha. Ni Tanzania tu peke yake, nadhani katika Afrika ni peke yetu ambao tuna lugha moja inatuunganisha kama taifa. Sasa unapokuwa na watu wenye lugha mbalimbali, kila mmoja anataka ya kwake ndio itangulie. Lakini sisi tukisema iwe Kiswahili, Mgogo hana shida kwa sababu anajua Kiswahili, Mnyamwezi hana shida, mtu wa Bagamoyo hana shida. Lakini kwa nchi za wenzetu sio hivyo, kwa sababu kila mmoja anasema mimi ya kwangu. Kwa nini sasa unataka kuweka? Kwa hiyo ikawa kikwazo watu hao sasa, kwa nini tulete lugha ya nyingine kutoka nje? Na ikawa ikachukua muda mrefu sana. Ilikuwa kazi kweli, kwa nini tunachukua lugha ya Portuguese, Kireno, wakati Wareno hawa ndio wakoloni wetu? Kwa nini tunachukua? Kuna wakati walitaka tulete hata lugha ya kulikuwa na West Africa, walikuwa wanachukua nchi moja wapo kule kwenye visiwa ilikuwa inaongea lugha moja ndogo sana, wakataka hata hiyo, lakini watu wakasema tuchukue lugha inayozungumzwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa imekuja ni wakati mwafaka na itatubeba sana katika biashara, Itaunganisha ukanda wetu na kuleta umoja wa Afrika, na hatimaye naamini kwamba itakubalika kama ilivyokubalika kwenye AU, na hatimaye jitihada zikifanyika na sisi wa Tanzania itakuwa lugha kubwa katika Afrika tutakapoingia kwenye Africa Free Trade ambayo itakuwa na watu bilioni 1.2, soko kubwa kuliko yote duniani. Sisi tutaitetemesha dunia.
Subscribe MCL Digital.